Ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na kisa ambacho kilitolewa na Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ndio kiswa chetu cha tatu. Hichi ni kiswa cha tatu, na kiswa hichi kimepokewa na Abu Ya'la katika musnadi wake, kupokewa Abu Huraira kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, Mtume, inna firauna, hakika Firauni, au tada limraatihi, alimfunga kwenye zigingi mke wake, arba'ata autadi, alimfunga zigingi zinne, fi yadaiha, katika mkono yake, warijlaiha, na maguu yake. Kiswa chetu cha leo ama sinema yetu ya leo, kipindi chetu cha leo, Firauni alikuwa na mke wake akiitwa Asiya bintu Muzahim. Alimfunga chini kwenye ardhi akimwekea vigingi vinne, yani ameweka vigingi akafunga na kamba, na huku na kamba, na mguu wa kulia na kamba, na mguu wa kushoto na kamba. Fakana, akawa idha tafarraqu ana, wakiondoka wale watu, dhalalatha almalaika, malaika wanafinika na kivuli. Yani Firauni alimchukua mke wake akamtugika chini, kama pale inapotugikwa ngozi ama inapotugikwa kitu ambacho kwamba kinachoruka kama nguo ama chochote. Faqalat, akasema, rabbi ibni li indaka, e Mwenyezi Mungu nijengee mimi kwako wewe baita fil janna, nyumba katika pepo, wanajini, na niokoe mimi min firauna wa amali, kutokana na Firauni na amali zake. Wanajini, na niokoe mimi min alqaumi dhalimin, kutokana na watu waliokuwa madhalimu. Fakashafa laha, akamfunulia wazi ambaiti ya nyumba yake fil janna, katika pepo. Leo kiswa chetu ni cha Asiya bintu Muzahim. Asiya nani? Asiya alikuwa ni mke wa Firaun. Asiya alikuwa ni mke wa Firaun, na Asiya alikuwa ni mwanamke mwenye tabia nzuri, mwenye huruma, mwenye sikitiko, akiweza kuwasaidia wale ambao kwamba ni maskini. Nabii Musa pale kitambo, Nabii Musa alipotiwa kwenye sanduku, likafungwa lile sanduku, kisa maarufu cha Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimwambia tengeza sanduku mweke ndani, akija watu le jeshi basi atakuwa yeye yuko hatupatikana. Unajua Firauni alitoa amri akasema watoto wauliwe, watoto wote, kwa sababu aliangaliliwa na mwalimu akaambia kuna mtoto atakuja na ataondosha ufalme wako. Akasema watoto waueni, watoto wote. Wakawa watoto uchinjwa kama kuchinjwa mbuzi. Firauni akachinja watoto kwa sababu ambaye kuna mtoto atautawali, atakushinda. Akasema achinjwe watoto wote. Basi walichinjwa, wakachinjwa. Wenyewe wanazuoni wasema walichinjwa watoto 70,000. Watoto 70,000 walichinjwa kama kuku. Lakini watu wakamwambia wale mawaziri, wakamwambia kuchinja watoto kisha watatumikiwa na nani? Na hapa ni Israeli ndio watumwa wetu. Akasema mwaka mmoja atachinja, mwaka mmoja atuchinje. Azali kwamba hakuchinjwa, akazaliwa Haruni akasalimika. Azali mwaka kuchinjwa ndio akazaliwa Nabii Musa. Ngale Mwenyezi Mungu zile hikma zake. Wewe Firauni umechinja watoto 70,000 kumwogopea mtoto mmoja, basi na mtoto mmoja atakuja hivyo hivyo, na watoto 70,000 umechinja bila sababu, bila hatia, bila ya makosa. Yaani Mungu akitaka kitu huwezi kukipinga. Mungu akitaka jambo huwezi kulizuia. Ndio atakwambia kwamba nini? Panda mbinguni ukazime. Panda mbinguni Ukazini wako huwezi. Mwenyezi Mungu akamwambia mamake, mnyonyeshe an ardhi fa idha khifti alayhi falqihi fil yam, ukiogopa basi mtupe katika mto ule. Ule mamake Musa alikuwa na nyumba iko karibu ya mto ufuoni. Mwenyezi Mungu akasema wewe mtie kwenye sanduku, ukimwona ukiona kumebishwa huku, mtie mtoto katika sanduku na umweke kwenye mto pale kama kidao. Basi akamtia muda, akaja akasahau kufunga ile jeshi la gonga akatoka mbio akakumtoa akamtia, akasahau kufunga kamba. Akifungua wale wakafanya searching, wakaangalia hakuna kitu. Wakitoka kiangalia mtoto ashaondoka. Asema mmekimbia kufu hapo, mmekwenda kuzikwa hapo, mtoto uko wapi sasa? Lile sanduku limefungwa likatembea sasa, hapo likazunguka likazunguka kama kidao, hakuna nahodha, likaenda mpaka kwa Firauni mjini mchana ndio usawa ule ule kuja kumzengea huku sasa, mpelekewa haswa pale mtoto. Kifika pale wale vijakazi wake walikuwa wakifuafua kwenye mto, wakiosha, wakifua nguo zao, wakioga. Muda ule kisanduku cha ng'arang'ara chaingia, kimekuja mpaka pale. Wale akasema hatujui kisanduku na nini, pengine kuna dhahabu, kuna mali. Wakasema lakini tusifungue mpaka tukapelekee nana yetu, yani kiongozi wetu mkubwa wetu, naye ni ASIYA BINT MUZAHIM. Akiangalia pale akapelekewa. Kifika pale Asia huko na Firauni, kikafunguliwa kile sanduku tabuti, likifungulia Firauni kule kumuona shapanda shakasirika bwana. Asema kaifa akhtaru hadha ghulam adhab, huyu mtoto kaifa akhtaru hadha ghulam adhab, huyu mtoto mbona hakuliwa wa kuchinjwa huyo, na huyu amesalimika. Na yeye Asia uko hapo hapo, na Asia ni mwanamke mtukufu katika watoto wa mitume, akipenda maskini, akitoa sadaka, akiwapa, naye ameketi ubavuni mwake. Asia akamwambia Firauni, huyu hadha alwalidu akbaru min sana, huyu si kijana cha mwaka huu, huyu kijana cha mwaka jana. Wajua mitume wanakuwa haraka haraka, mitume kwa siku moja anakuwa kwa mwezi, yaani mitume anakwenda spidi vimo vao. Kama ni mkubwa na wewe umesema wachinjwe watoto, umefahamu, wa mwaka huu, huyu anazaliwa mwaka jana, huyu ni mkubwa, kwa muate. Waqalat imratu Firaun qurratu aini li walaka, akamwambia mwache huyo, usimchinje huyu wa mwaka jana, huyu utakuwa ni kituzo cha jicho langu na lako. Amwambia tusimuue huyu, utakuwa kituzo cha jicho langu na lako. Basi amwambiaje? Ama wewe sawa, ama mimi sitaki. Atataki kituzo cha jicho lako. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, leo kama sema alikubali basi angeliamini Firauni, lakini mwenyewe siku ya kuzaa, siku ya kumuona tu alimchukia yule mtoto, na yule mtoto mwenyewe pia akamchukia yeye. Yaani kama alikubali ile qurratu aini li walaka, akasema sawa, basi angeliamini. Lakini kama qurratu aini laki lali, yaani wewe mimi simo kabisa mimi. Asia akamwambia la taktuluhu, msimuweni huyu mtoto bwana, hakuna kumuua. Alimwambia sikiza, mtoto atoka mbali, ardhi nyingine, huyu si Bani Israeli kama unayo wewe, umeona kuja kwa kidao sie bwana. Asa an yafana, henda akatunufaisha sisi, au natakhidhahu waladan, au tukamfanya mtoto wa hum la shurun, hawajui kama atakuja kupambana na wao. Firauni akamsikiza mke wake akamwacha. Akamwambiaje? Akamwambia asa yanfaka fama ana fala uridu nafao. Akamwambia sikiza bwana, huyu mtoto atakunufaisha wewe, ama mimi sitakunufaisha naye. Firauni kweli jabari kweli, naye mimi sina haja naye wala sina haja ninufaishe. Ndiyo Ibn Abbas akasema lau anna aduwa Allah qala fi Musa kama qalat Asia asa yafana lanafa Allah. Lau kama alisema kama alivyosema Kwa kuwa Mungu henda mzee kufaisha, Mungu angemfaisha, lakini walakina waba, lakini amekataa. Lishaqi alladhi kataba Allah alayhi, kwa sababu mtu muovu, inna shaqiya shaqiyul asal wa aksu sayyid lam bada, muovu ni muovu kitambo na mwema habadiliki. Firauni akakataa, lakini Asia akakazana, akasema mtoto nitamchukua na nitamlea. Lakini Asia akawa yeye hawezi kunyonyesha, na Musa naye akawa huyu Musa mdogo hataki kunyonya. Sasa waharamna alayhi maradhi, Mwenyezi Mungu tumeharamisha yeye kunyonya. Kila aletwao kunyonyesha hataki. Musa mtoto mchanga walia. Unajua sababu kuita Musa? Hiyo Musa ni majina mawili, alma wa shajar, yani Waarabu maji, ma utamua moa, Waarabu jibi moya make maji, na shajara ni mtu. Hivyo Musa yani mau shajara, ampatikana baina maji na miti ile mikubwa ilikuwa ndani ya bahari. Akakatazwa, akaacha kunyonya kabisa. Firauni basi tuchinje nawe ndani ni kero ile kunyonya, basi asanya fata kufaisha na tafadhali. Na kweli amenifurahisha Asia. Mamake huku akapata habari mwanao amekwenda pale kusiku hapo, amekuwa kufu hapo, kusiku hapo, ule jini msaazaji amemshika yeye. Mama akamwambia kijana cha ukhti yake Musa akitwa Umm Kulthum, Quswi, akamwambia Kulthum, Quswi, nenda kamfuate, kafuate nyamwangalia kwa. Basi yule akaenda Kulthum mpaka kwa Firauni, kifika kamaona kwa mbali, akafanya hamjui kama, akamwambia jamaa, aona Asia babaika, amzengelea mwenye kunyonyesha. Akamwambia hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu wa hum lahu nasihun, mimi siambii kuna nyumba watamlea huyu na watamnasihi, watamwangalia vizuri. Asia akamwambia ndugu yake kama kuna nyumba tu ala ahli baiti tu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia basi mimi naye mwenye kunyesha. Huyo Kulthum akaniambia, Kulthum ama Kulthum akaniambia mpaka kwa mamake, mamaye mambo mazuri bwana, twende twende, lakini usiseme mamake, wewe twende tu kumnyonyesha. Mama akaja mpaka pale, akifika anambia sasa bwana mtoto atakunyonyesha. Anambia sawa, na tutakulipa mshahara, tutakulipa. Wajua sharia ya dini, mama akinyonyesha mtoto hulipwa. Sisi wanaume tujifanya wakavu, lakini wake zetu ataka watoto wetu tukiwazaa, kila mwezi umwekee mshahara. Mke wako umwekee mshahara, tuzaa pamoja, hata kama za pamoja, lakini kunyonyesha gharama juu lako. Kila mwezi mke wako anataka 5,000, anataka 6,000, umlipe. Lakini sisi tujitia wakavu. Lakini pia tujitia wakavu, si wafanya mangapi wao ambao si haki kuwafanyia, ni hisani. Wala tuambiwi kila mama nyumbani kaza kumtoza senti sasa, ni hisani tu ile. Maana sisi tukubali pia, tabaka nimemzaa peke yangu, si tumemzaa sote, basi wewe tu sote. Usimnyonyeshe afe wala kufa. Unajua sisi tuna imani, sio? Na wanawake hawezi, watamnyonyesha wao. Basi akaambia basi lala hapa. Akamwambia la, mimi siwezi kulala hapa, mimi na mume wangu. Kale mimi siwezi kulala hapa, mimi na mume. Na wanawake wafanye hivyo. Wewe mwanamke utakwendaje kufanya kazi Arabuni, mume wako uko Kenya huko, unkusudia nini? Utakwendaje kufanya kazi Arabuni, mume wako uko Tanzania? Basi afadhali mume kafanya kazi. Wewe mwanamke una mume, pengine watoto watafanya kazi Arabuni, mume amekaa huko miaka miwili ndio uje kule, atapambana na nani? Ataonana na nani? Atafanya nini? Sharia, mke kufanya kazi ni sana, lakini mke kufanya kazi si lazima. Mwanamume kufanya kazi ndio lazima. Sasa utatokaje mwache mume na nyumba kufanya kazi, hata ataka senti na mume utaki wewe? Ukimwona mke wako ambaye kufanya kazi Arabuni, mwambie mimi na wewe basi shakwata pata mume uongo salama na salama, huna hamu. Lakini mambo tukae ndio tutakuwa shirika sasa, watu watakuwa na share. Kuna kitu cha nini share kule. Aka sasa angalia huyu mama yake Musa akiitwa nani? Yuhanidha. Yuhanidha amwambia Firauni atalipwa, amwambia kulala talala kwa mume wangu, nitakuja kibaruani tu hapa. Hili si kitu yafaa mwanamke afanye kazi ofisini, madukani, Sharia toba yakubalia, lakini kulala ni kwake, kulala ni nyumbani, sio kulala kazini ama kulala wapi. Hapo akilala kazini basi naye kazini, akilala kazini basi naye kazini. Bala hakuna mambo ati bosi aniita saa 4 za usiku ati kuna kazi ghafla imetokea emergency. Kuna kazi nyingine itafanywa hapo shehe. Bosi ananiambia kuna Mombasa, ananiambia twende pamoja, pia mushkila hapo. Ati bosi amechukua, ati bosi wangu anipenda, kupenda kuna mambo hapo. Lazima tuwe na hadhari. Isha kwa akahuja akauketi namna hiyo. Ilhasili Asiya bintu Muzahim akaanza kumlea Nabii Musa, na Nabii Musa kuanzia udogoni akawa haelewani kabisa na Firauni. Yeye na Firauni ni pamba na moto, haelewani. Wakati mmoja Firauni ana ndevu, Nabii Musa mdogo akamvuta ndevu zake mpaka akasumua. Firauni akampiga kofi. Asa kama usipige bwana, mtoto wako ana nguvu huyo. Huridhiki kwa mtoto mpaka kusumua nywele. Miezi mitatu tu hapo msumua nywele. Akasema mimi na mushkila. Mara nyingine sio Firauni alipiga kofi, akipiga kofi akawa chini, na yeye Musa naye kuja kuchukua kile kitanda cha alichoketi Firauni akakitikisa mpaka akamwangusha chini naye. Akamwambia usipige bwana, mtoto wako ana nguvu, fanya subra. Firauni akasema sasa la mwisho sasa, mimi ninashaka naye mtoto huyu ndio namuogopa. Akachukua kaa la moto na tende. Unajua kaa la moto fanana, zichuzi tatu fanana, kombo mwiko, tende, kaa la moto, hizi zote za mechi moja hizi. Akamwekea, lakini hakuweka kombo mwiko, aliweka kaa la moto na tende, akamwekea karibu pale. Sasa Musa, Nabii Musa ni mdogo, Mungu amempa akili, akataka kushika tende asishike kaa la moto, mkono wake. Na Firauni kama alichukua tende, Firauni angelimuua. Basi hapo hapo akasema Jibrili akaja akampiga mkono Musa amshikishe kwenye kaa la moto. Nabii Musa akachukua kaa la moto akaliweka kwenye ulimi wake, akaliweka likamchoma ulimi. Ikawa sasa Nabii Musa hana ufasaha wa kuzungumza kwa sababu lile kaa lilimchoma. Unajua ulimi uchomeka ule, basi hakuna ufasaha. Lakini ndio akasema Harun akhi huwa afsahu minni lisani, ndugu yangu Haruni ni fasaha zaidi, yeye alikuwa hana ufasaha. Ndio akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani, yani fungua fundo, ulimi wake umefungwa. Basi Nabii Musa akachukua ile kaa, akamwambia asa, kama simekwambia mimi huyu mtoto ana akili, mbona kuchukua tena? Akasema basi. Ndio hapo sasa kwa kiswa kirefu mpaka akawa Nabii Musa, mpaka akapiga yule mmoja akamua, mpaka kaenda Madiana kwa Shuaibu, mpaka akarudi, akapaa utumi njiani, akarudi huku Misri na akaanza watu akamwamini. Akaja mwanamke mmoja Mashita binti Firaun, mchana nyele, mtoto wa Firauni naye, Firauni alikuwa mchana nyele wake, alikangusha ile achana watoto wake. Angalia ajabu, Firauni amemuoa Asiya binti Muzahim, na Asia akakaa Bani Israeli, lakini ilikuwa hawezi hamuingilii, hawezi kumwingilia kabisa. Akiingia ndani walulghatul amalala, mzee afanye kazi. Yaani Mungu alikuwa hataki huyu kafiri amwingilie huyu. Asia ni muumini. Asia aliamini shekhe, alimwamini Nabii Musa. Basi yule Mashitwa mchana nyele ile mkushaka shanuo lilianguka, akasema bismillah tasa Firaun, yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu Firaun ameangamia. Akamwambia je, awalaki rabbun? Ule mtoto wa Firaun akamwambia awalaki rabbun ghairu rabbi, wewe una Mungu asio kwa babangu? Maana Firaun alikuwa na watoto wengine kwa mke mwingine, kwa Asia kuzana naye wala kumwingilia. Akamwambia rabbi wa rabb wa rabbikillah, Mola wangu na Mola wako. Angalia Firauni mtoto wake wa kike ana mchana nyele. Kwa hivyo sema kwa saluni haya tusione ni maneno ya sasa. Toka kwa Nabii Musa saluni wako. Akamwambia kama rabbi wa rabbi kila. Akamwambia babangu, akamwambia licha mara moja kwa mara 11 rabbi wa Firauni akaitwa yule mama. Wewe semaje mimi ni Mungu wangu? Bala rabbi wa rabbuka Allah.
Haya, mwite mume wako. Mimi wa Rabbi Allah. Oh, nyinyi mna Mungu mwingine. Rudini katika dini, kweni makafiri, ama nitawatia adabu, nitawaua. Akaambia haturudi sisi, Rabbi wa rabbuka Allah, sisi Mungu wetu ni Allah. Akaambia sio, mtatambua. Bali tena ule mama kuna watu wawili, wakisema watatu, wamesema wawili, kauli ni nguvu. Nikachukua sufuria, akatoa maji na mafuta, nikachemsha. Firauni akamwambia mama, muona ukitorudi katika ukafiri ukaniamini mimi ni Mungu utaingia. Mpaka Firauni anasema ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Akamwambia mimi siwezi. Na yeye mume akamwambia na mimi pia siwezi. Akamwambia ingieni hapo. Akatoswa yule mwanamume akaingia, mafuta ya zeti na maji yanayotokota, akaja akatiwa ndani yule mwanamume, akakangika kama kukangika samaki, harufu mbaya ikatoka. Kisha sasa yule mama atakuingia, mtoto akatiwa, watoto wake kama ni mmoja yule akatiwa, akabakia mdogo, wengine sema miezi 3, wengine sema miezi 7. Yule mama amemfunga maongoni huko. Sasa akakuingia, anasema taingiaje kwenye mafuta? Mimi siwezi kuingia katika mafuta. Muda Mwenyezi Mungu akamtamsha yule mtoto. Mtoto alifika kuzungumza, mtoto miezi 3 7 azungumze shehe. Amwambia ya umma, e mama yangu, qai wala tatakasi fa innaka ala alhaq. Ambaye mama, sogea mbele, acha kuna nyuma, wewe katika haki, usiogope. Kai wala takasi, nenda jitupe, wala usifanye, usirudi nyuma bwana. Alipomwambia hivyo, basi yule mama akapata morali wa kuingia katika karai, katika sufuria la mafuta ya zeti na mama anatoa. Lakini wakamwambia Firaun, tukuhusia kitu kimoja, tukifa tuzike kaburi moja, tukifa tuzike kwa kaburi sote tuje. Akamba hili utalipata wewe, ufanya kazi miaka mingapi? Utalipata tu hilo. Basi wakakangwa mama, baba, watoto. Kisha basi wakabakia mifupa tu, wakazikwa katika kaburi moja. Asia alipoona kitendo kama hicho kilimuathiri, kilimchoma kabisa, akaja akazipandisha. Unajua wengine kuna watu upanda, kuna wengine upandishwa, wengine upanda wenyewe, wengine wakajipandisha wao. Akafungua kichwa chake, mambo gani wewe Firauni? Wewe utakuamini, wenye kuamini waua, wewe umeua mawali, wewe umefanya hivi, wewe. Akaanza kumsomea Firauni kwa kweli bwana. Firauni akasema la hawla wala quwwata illa billah. Huyu Musa ashamroga huyu, huyu asharoga huyu, ashabadilika huyu. Mtukana tusipo, umemwonea yule mwanamke na mume wake na nini. Mwenyezi Mungu akaba na mimi nimesilimu pale hapo ukificha Uislamu, na mimi ni muumini. Kamba kwamba ni muumini. Akashauri mawaziri wake, mawaziri akamba bwana, huyu bwana afadhali umalize huyu, mke wako atakuharibia dini yako, mmalize. Akamba sawa, akamaliza. Akashikwa yule mwanamke akafungwa kwenye hizo zigingi zinne katika chini ya ardhi, kwenye ardhi. Tena baada ya kufungwa akawa tena anapigwa pigwa, fikiria. Baada ya kupigwa akahukuliwa jiwe kubwa akiweka kwenye kifua chake, jiwe la maana kuwekwa katika kifua, na huko amefungwa, jua la mchoma chini, la mchoma juu, na jiwe liko kwenye kifua chake, kama ilivyokuwa Sayyidina Bilal radhiallahu anhu. Ngale mama, lakini msimamo wake ndio msimamo wa Sayyidina Bilal, ahad ahad. Sayyidina Bilal alitumia ahad ahad, na yeye akasema la rabbi wa rabbuka Allah, Mungu Allah Allah. Alipoona adhabu zimemchacha sasa, akasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Angalieni namna gani mama kama huyo akaba rabbi ibni li, e Mwenyezi Mungu nijengee mimi indaka, kwako wewe. Hii ni inda si ya makana, hii ni inda ya makana. Kuna makana, kuna na makana. Nini makana? Makana mambo ya lugha. Makani ni mahali, makana ni patukufu. Kwa hiyo indaka sikuwataka kwa jirani na Mungu, yani utukufu, nipate utukufu. Wa sharafu makan bi sharafi makin, Na mahali patukufu, kwa sababu yule mtu akiwa mtukufu mahali pesa pasi patukufu, lakini akija mtukufu pale mahali paka patukufu, kwa sababu amekuja mtu mtukufu. Kwa hiyo inda hii ni ya makana, si ya makana. Siku ataka kuwa jirani ya Mungu, ataka kuwa makana, yani mahali pa juu kwa Mwenyezi Mungu. Rabbi ibnili indaka, wako wewe, baitan fil janna. Angalia Asia aomba jumba katika pepo. Hatuangalie Asia wetu na kina Mariamu wetu na kina Khadija wetu na kina Fatma wetu na kina na kina. Je, washawahi kuomba dua hii? Hivi mke wako ashakwambia siku moja yangu tuombe Mungu atupe nyumba kubwa peponi. Subutu. Mume wangu mpango tutengeneze nyumba kubwa bwana. Nyumba ilikuwa ndogo, nyumba haitoshi, nyumba ilikuwa dhiki, huvuja, haina maji, haina watu wao wataka majumba ya duniani, huyu ataka nyumba peponi. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna. Kisha angalia mwanamke ana akili, afikiria future, afikiria pepo, hafikiri dunia. Wanawake wetu fikiria dunia, ataka majumba mazuri, majumba makubwa. Yeye afikiria indaka baitan fil janna. Tena si nyumba tu, awe karibu ya Mungu pia. Kisha pili, wanajini min Firauna wa amali, niokoe mimi kutokana na Firauni na amali zake na kazi zake amefanyia. Wanajini min alqaumi dhalimin, na niokoe mimi kutokana na watu ambao kwamba ni madhalimu. Hawa wanaoniadhibisha ni madhalimu. Nione, angalia msimamo, angalia yule mwanamke amejitia kwenye sufuria kwa msimamo, angalia huyo amekubali adhabu kwa msimamo. Basi Mwenyezi Mungu akapitishia kabuli ile roho yake, hajafa, ile roho yake ishaingia peponi, kama ile sahibu Yasin Ubayd, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani qila adkhuli jannata qila adkhuli, aliambia peponi. Qala laita qaumi ya'lamun, akasema tamani watu wangu wajue bima ghafara li rabbi, bila sababu wa ja'alani. Angalia huyu amesema hapo kwa duniani hapo, na wengine sema baada ya kufa, lakini kauli ni nguvu. Alisema qila adkhuli jannata, alisema tamani watu wangu wajue, bila shaka kwamba kulingana na siyaki na karina na maneno ni kwa duniani, bima ghafara li rabbi wa ja'alani, Mungu amenisamehe. Kwa hiyo akasema na mimi niwe katika. Basi Mwenyezi Mungu alitukua ile roho yake, alitukua ile roho yake akaipeleka peponi, akahulma uko duniani, lakini amekwenda alamul barzakh, amekwenda ulimwengu mwingine, amekwenda ulimwengu wa pepo. Na kuna watu ambao kwamba wako duniani huenda ulimwengu mwingine na wako duniani. Kuna watu hulala usiku wakatembea malakuti la arshi, kuna watu hulala wakaingia peponi, kuna watu hulala wakaenda kwingine. Hizi mambo ya ruya alamul barzakh ziko, hazipingwi. Sema itawezekana vipi? Sasa itawezekana vipi? Imewezekana. Wewe sema itawezekana vipi? Sasa tukwambie vipi? Sasa sisi ndio karama. Mungu amempa karama Asia. Basi sasa siku ya pili jamaa wakija pale kuweka lile jiwe lao, muda onekana Asia wacheka. Asia wacheka kweli kweli. Apigwa, awekewa jiwe, yeye wacheka. Firauni akasema huyu shambuka huyu. Kumbe acheka hiyo na pepo yake. Wacheka wala za kuza peponi, wala za kuza peponi. Hata ule Maryam katika ile alipofungiwa katika mihrabu ile, wajada inda harisha, qala ya Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indi, mbona katika indi tu, wapa ni indaka na yule min indillah, indi zote ni indi. Maryam alifungwa akaonekana ana matunda ya peponi, matunda makubwa. Wajua matunda peponi na duniani yana tofauti. Ya duniani yana maganda, yana uchungu, yana koko, yana kuharibika, yana ukali. Ndio matunda. Koko, uchungu, maganda, kuharibika, madogo. Lakini ya peponi hayana maganda, hayana koko, hayana kuharibika, makubwa, matamu. Ndio matunda peponi.
Anna lakala mwenye matunda leo ilikuwa ni zabibu na tende, kumbe za peponi. Kwa sababu peponi kuna zabibu, kuna na tende. Basi katika kumwadhibisha akaanza kucheka, kumbe Mungu akamjalia Asia akawa sasa haoni tena uchungu. Unajua kuna watu hawaoni tena uchungu, ule uchungu ushapotea sasa, uko mahali pengine, uko katika pepo hapo. Weza kuadhibisha kitu wewe ukakaa huoni tena, kama ule mbuzi kimchinja haoni tena uchungu, kwani ukimtuna atasikia tena uchungu? Kwisha, haoni tena uchungu la. Na wengine ndivyo hivyo, akipigwa hana uchungu tena. Kwa sasa akawa ni mwanamke wa peponi, Asiya bintu Muzahim ndio akawa katika wale wanawake bora wanne. Mtume asema sayyidatu nisa'il alamina arba, wanawake bora katika dunia ni wanne. Akasema Asiya bintu Muzahim, Maryam bintu Imran, Khadija bintu Khuwailid, Fatima bintu Muhammad. Yani Asia, Maryam, Khadija, Fatima. Na leo tumependa tumweleze Asia ili na mama zetu nao pia wajue kuna wanawake wema, kuna wanawake bora, na wao wapate mfano huu. Na kesho inshallah tutamweleza Aisha, kwa sababu kesho ni siku yake ya Aisha, na tutamweleza kidogo siku moja tu, siku moja Aisha, Fatima, Khadija, Maryam. Kwa Asia, na hili ni mfano. Angalia, Firauni ni kafiri mkorofi, amesema ni Mungu, lakini Asia alikuwa na dini. Na wanawake pia, hata sisi kama ni wakorofi hatuswali, wao waswali. Hata sisi kama hatuna dini, wao wawe na dini. Na sisi ni kinyume chao pia, tuwe kama Nabii Nuh na Nabii Lut, wake zao ni makafiri, lakini hao ni mitume. Mke akiwa ni mwovu, mume ni mwema, na mume akiwa ni mwovu, mke awe ni mwema. Tusirithishane uovu, wala tusitabiane, tusifanye kopi, tusifanye kopi kisha kufanya pesa. Na wewe mwanamke ukipata mume mkorofi, basi fanya subra, ukumbuke Asia naye. Kwa inshallah mpaka hapa nitakoma, na kabla ya kuendelea, taendelea namna gani katika kisa hichi tumepata mazingatio gani kisa cha Asiya bint Muzahim. Baada ya kueleza, kesho tutaeleza mazingatio ya kisa, kesho kutwa ndio tutamuelezea Sayyidatuna Aisha inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una sana.